Oh, Jijo was popping on. But get you know kwamba the African Princess Bibi Nandera ameweza kumlilia waziri wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Mheshimiwa Nape Nnauye baada ya watu wasioaminifu kutumia jina lake kutapeli. Mkali wa Falling ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram: ndugu zangu, hizo fomu ukiziona kama umeona ukoma. Mimi sina supermarket popote na wala sina mpango wa kuwa nayo. Mnalipishwa fomu za kazi, mshaona wapi jamani? Na kuwataka watu kuwa makini, kwani hana uhusiano wowote na watu wa supermarket hiyo ambayo inatumia jina lake. Jamani, mnaibiwa, nisaidieni kusambaza ujumbe huo. Haipiti siku sipate malalamiko watu wanaibiwa, hii imezidi mno. Watu wanaotoa mitaji yao, ada zao sababu ya hawa watu. Sikatai mko katika kujitafutia, lakini angalau uliza mara mbili mara tatu, au njoo kwenye peji yangu angalia nishaisema nina supermarket. Poleni wote mliopatwa na hawa watu, siku yao yaja. Mheshimiwa Nape Nnauye, naomba unisaidie baba, naomba niwe mfano wa hawa wanaotumia jina langu kuumiza watu. Niko tayari kutoa ushirikiano 100%. So hivyo ndivyo ambavyo Bibi Nandera kutokea kule The African Princess akiweza kuwasanua mashabiki zake na umma kwa ujumla kwamba hahusiki na masuala ya supermarket. So kidesign fulani hivi kawasanua watu waache kutapeliwa, kwa sababu yeye kama angekuwa na huo mchongo angewajulisha basi kupitia mtandao wake ya kijamii kama Instagram na mitandao yake mingine. So let me know through a comment section, unafikiri watu kuendelea kutumia majina ya wasanii au watu maarufu kutapeli watu ni kwamba serikali imeshindwa kuwadhibiti au ni nini? Let me know through a comment section, uniambie nini maoni yako. It's about Jumbo all the way from Northern Region. Nikusii tu pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.